Kwa siku ya pili sasa, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amekita kambi katika kaunti ya Bungoma kumpigia debe mwaniaji wa kiti cha useneta kupitia chama cha Ford Kenya David Wakoli Wafula. Akizungumza eneo la Chepyuk, eneo bunge la Mt Elgon, Wetangula ameahidi wakazi wa eneo hilo kwamba serikali ya Kenya Kwanza itatimiza ahadi yake ya kuboresha miundo mbinu. Aidha, kampeni za kiti cha useneta katika kaunti ya Bungoma zinazidi kushika kasi kwenye kinyang'anyiro kilichowavutia wawaniaji 11. Aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga amepeperusha bendera ya chama cha UDA huku aliyekuwa mbunge wa Kanduyi na kinara wa DAP-K Wafula Wamunyinyi akiwania kiti hicho kwa muungano wa Azimio One Kenya.
Moja, kwa sababu shida ya kijana wa Chepyuk ni shida ile ile ya kijana wa Kanduyi Musikoma. Vijana wa hapa hawana kazi, kweli si kweli? Vijana wa hapa wengi hawajaenda shule kwa sababu hakuna school fees ya kuwalipia gharama. Wanawake wengi wanashikiwa title deeds hospitali kwa sababu hawana pesa ya kulipa.
Umoja yetu ndio nguvu yetu. Sisi wakazi wa Bungoma tutakuwa na luka moja. Barabara ikilimwa Kimilili, Mount Elgon pia inaweka lami. Mtoto wa Ndalo akienda kwa shule, mtoto wa Mount Elgon pia anasoma. Tuko pamoja na nyinyi? Mbolea ikipatiwa huko Kabuchai, Mount Elgon pia inapatiwa.
Nataka mtupatie huyu kijana Wafula Wakoli awe seneta wetu, tushirikiane, tutembee pamoja. Mtampatia kura? Mtampatia kura?